Asante, ni wakaribishe tena katika siku ya leo, siku ya pekee, na katika siku hii tutahitimisha somo letu la wiki hii. Wiki hii tulikuwa na somo ilikuwa inasema toba na msamaha, lakini sehemu ya kwanza ya toba na msamaha tayari tulishajifunza na tayari somo hili liko kwenye mitandao, lakini pia tunataka tuendelee sehemu ile ya pili ambayo ilikuwa imebakia kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Sema ya kwamba toba na msamaha, na tukajifunza habari ya toba kwamba ni ile hali ya kuhuzunika, lakini unapohuzunika huishii kuhuzunika tu. Baada ya kuhuzunikia dhambi uliyoitenda, baada ya kuhuzunikia jambo fulani ulilofanya, na kwa namna hiyo unatafuta amani, unatafuta suluhisho la hilo jambo ulilofanya au hiyo dhambi uliyoitenda. Na unapotafuta suluhisho, maana unamwendea yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zako. Na kwa namna hiyo pekee, kupitia yeye sisi tunapata msamaha pale tunapokiri madhambi yetu, pale tunapokiri makosa yetu, yeye anatusamehe. Lakini katika sehemu hii pia tulijifunza habari za harakati za maisha. Wakati fulani watu wanakuwa busy sana, hivyo hata kukosa nafasi ya kukaa na Mungu, kukosa nafasi hata ile nafasi ambayo Mungu aliiweka ili ajenge mahusiano kati yako na kati yangu inakosekana. Pia akatoa kile kisa cha Mariamu na Martha, ambaye Martha alichagua fungu lililo jema, lakini Mariamu alikuwa busy kwa ajili ya kushughulikia chakula. Na tukaambiwa kwamba lazima tuwe makini katika somo hili, namna gani tunavyoweza kuchukua muda, zile nafasi ambazo Mungu ametupatia, ule muda ambao Mungu ametupatia ili kujenga mahusiano naye, namna gani tunavyoweza kubaki kwenye mstari huu ambao Mungu anatuelekeza, na hatimaye tusilemewe na mashaka, tusilemewe na harakati za maisha haya. Lakini pia tulijifunza kuhusiana na somo linalosema msukumo wa Roho Mtakatifu, kwamba katika nafasi ya kukiri madhaifu, kinachotusukuma kukiri dhambi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na akikaa ndani yako anakushawishi. Cha kwanza anaifunua dhambi iliyoko ndani yako, na baada ya kuifunua dhambi ndani yako anakushawishi hiyo hali hiyo toba uipeleke kwa Yesu, na hivyo Yesu na yuko tayari kukupokea pale unapomwendea kwa sala, kwa maombi, ukitubu dhambi zako. Yeye yuko tayari kutusamehe kwa sababu alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Kulikuwa na siku ya Jumanne. Jumanne ilikuwa inasema toba ya kweli, na tulijifunza kwamba toba ya kweli ni ile toba inayotoka ndani, lakini baada ya kutoka ndani, unapotubu unaachana nayo, unachukia hiyo kosa. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Mtu anayeungama na baadaye anachukia dhambi kabisa. Tuliangalia kitabu kile cha Desire of Ages, tukasema ya kwamba hakuna toba ya kweli isiyoleta mabadiliko, kwamba lazima mtu aliyejuta kwa sababu ya matendo mabaya na akaungama na akayakiri mbele za Kristo, na baada ya kutoka hapo lazima maisha yake yabadilike. Kama maisha hayatabadilika, hiyo toba siyo toba ya kweli. Lakini tunaweza si tu kwamba ni mara ya kwanza, kuna kitu ambacho kinatutaka tuendelee nacho mpaka kifikie kikomo, kikome kabisa. Dhambi ilivyoingia kwenye maisha yako na maisha yangu haikuingia mara moja tu, ilikuwa na mchakato, kulikuwa na mchakato ulikuwa ukiendelea, na baadaye ikaja kutengeneza sugu kwenye maisha yako na kwenye maisha yako. Hivyo hata namna ya kutoka dhambi kwenye moyo wangu haitatoka mara moja, eti kwamba tu kwa sababu ya dhambi hii nimegundua nimekosea, nimegundua nimezini, nimegundua nimefanya uasherati, nimegundua nimeiba, nimegundua nimemtendea mwenzangu hiana, mambo mabaya.
lile jambo haliwezi tu kwamba ninapoenda kukiri, ninapoenda kuungama, ni kwamba ni mara moja inakuwa nimeshapotea. Ni kweli machoni pa Mungu linakuwa limesamehewa na Mungu amefuta kabisa. Lakini katika safari ya maisha yako hapa duniani unaweza ukajikuta unaanguka. Sasa hiyo anatuambia katika Biblia kwamba pamoja kwamba umeanguka tena, anatuambia tuinuke tuutazame msalaba. Niinuke niutazame msalaba. Uinuke uutazame msalaba. Kwa nini? Ni kwa sababu kitendo cha kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, kitendo cha kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, kitendo cha kukiri dhambi, ninatangaza vita na hivyo shetani ataendelea kunisonga, ataendelea kunishawishi, ataendelea kutaka nisiandamane na Kristo. Na ndio maana Kristo anapoligundua hilo, anapogundua vita hiyo ninayopigana nayo ndani ya moyo, unayopigana nayo ndani ya moyo wako, na wakati fulani ukaanguka, anakuvuta kama baba mwenye pendo na kukwambia, inuka mwanangu, jikaze, songa mbele. Naam, huo ulikuwa ni kurudia au kupisha aliye somo lililopita. Baada ya hapo tutaendelea sehemu inayoendelea kuanzia siku ile ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, na Bwana awabariki.
Askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa kucha. Piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda, sisi tu washindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia.
Sasa siku ile ya Jumatano kulikuwa na habari ya neema ya kutosha. Katika neema ya kutosha tulijifunza ya kwamba pamoja na dhoruba, pamoja na changamoto tunazozipitia, tukumbuke ya kwamba yupo aliyebeba dhambi. Tukumbuke ya kwamba yuko ambaye neema yake pekee ndiyo inayotosha mimi kustahili uzima wa milele. Na huyu si mwingine, huyu ni Yesu. Yesu ndiye anayehitaji. Yesu ndiyo mwenye shauku ya kutamani nitubu, ya kutamani utubu. Yesu ndiyo mwenye shauku ya kutamani ukiri dhambi yako, anayetamani nikiri dhambi yako ili aweze kunipa neema yake inayotosheleza mambo yote. Pale ambapo itakapoonekana watu wamekaidi neema hii, ni kweli Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa unapokaidi na kutokuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kutokuitii sauti ya Roho Mtakatifu, kinachotokea ni kwamba utapata hasara, maana utaangamia. Na kama mimi nikifanya nitaangamia, nitapata hasara. Hivyo ni wito na ushauri kwamba ni heri tukakubali kutembea naye. Tunatamani kuonyesha upendo kama vile ambavyo Mungu alionyesha upendo wake kwetu na kumtoa mwanao ili afe kwa ajili yako na kwa ajili yako. Na hivyo na sisi tunaalikwa kurejesha upendo ili neema yake iweze kutawala maisha yangu na maisha yako. Lakini siku ile Alhamisi anazungumzia habari za mavazi, vazi la gharama. Katika sehemu hii tulijifunza tunajifunza kuhusiana na habari ya haki ya Kristo. Lakini pia si tu haki ya Kristo, tunajifunza matendo mema ya watakatifu. Yapo matendo mema haya ambayo watakatifu wanayo, ambayo Mungu mwenyewe anawajua, Hata mimi sijui, ila yeye Mungu mwenyewe anajua. Matendo hayo ambayo ya watakatifu ndio inaitwa kitani nzuri. Sasa yanakuwaje matendo ya watakatifu na hatimaye iweze kuwa kitani nzuri? Ni pale tu ambapo watu wanaposalimisha mifumo yao, mienendo yao, tabia zao na kukubali kutembea katika tabia ya Mungu, kubali kutembea katika mfumo wa Mungu, kudhihirisha au kufunua tabia ya Mungu. Hiyo tabia ya Mungu ndiyo inayoonyesha, inayomaanisha kitani nzuri. Lakini pia ni lazima tuikubali vazi la haki la Yesu Kristo kwa njia ya imani. Tunapomtumaini, tunapomtii, ili kwamba neema yake, ili kwamba upendo wake, ili kwamba gharama aliyoitumia kwetu isirudishwe kama gharama, bali irudishwe kama dhabihu nayo mtukuza Mungu, kwa sababu wale waliofia wamevutwa na gharama aliyoitumia. Ellen G. White anasema hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kubuni kuchukua nafasi ya vazi lake la kutokuwa na hatia lililopotea. Hakuna, isipokuwa tu ni Kristo akikaa ndani yako, akikaa ndani yangu, tunaweza kubuni au tunaweza kupata vazi la haki ya Kristo peke yake. Sasa katika sehemu hiyo pia kitu ambacho tunapaswa kukielewa ya kwamba kukaa nje ya mpango wa Mungu, kukaa nje ya vazi la haki ya Kristo, kiukweli hatutakuwa salama. Sitakuwa salama na hutakuwa salama. Unajua, mtu wa kwanza kuvaa vazi la haki ya Kristo alikuwa Adamu na mke wake Hawa. Lakini tunachokiona pale baada ya dhambi kuingia, walipojitambua kwamba wako uchi, wakafanyaje? Wakajificha. Lakini hawakuishia kujificha peke yake, walitafuta mavazi ya majani. Tunachokiona katika sehemu hii ni nini? Ikiwa mwanadamu atakaa nje ya haki ya Kristo, atakuwa yuko mbali na Yesu Kristo, na hivyo hataweza kukaa. Maana kukaa nje ya Kristo unakuwa uko uchi. Sasa utahangaika kujitafutia mambo yatakayofanya uridhishi na tamaa, na hivyo maisha yako yatakuwa yenye changamoto, maisha yako yatakuwa yenye dhoruba kabisa. Kwa hiyo Mungu anisaidie na Mungu akusaidie ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, ili kwamba katika safari ya maisha yako jikabidhi, hebu jisalimishe kwa Kristo, ili kwamba Kristo aweze kukuvika vazi lako. Jipandie katika haki, vueni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yetu. Kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanywesha haki. Kwa maana wakati umekuja wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyweshea haki. Kwa hiyo tuyavue matendo yasiyofaa, tujiepushe na mambo yasiyoleta utukufu kwa Mungu. Kwa nini? Huu wakati tulio nao ni wakati ambao huu wakati tulio nao ni wakati ambao Yesu anarudi upesi.
Ni vema Yesu anikute nikiwa tayari. Ni vema Yesu anikute nikiwa nina ngojea aje anivike haki yake. Tunapanda, tunavuna, tunalima udongo mgumu na kumtafuta Mungu aje karibu nasi. Udongo mgumu wa mioyo yetu lazima utayarishwe na kuwa tayari kwa mvua ambayo ni Roho Mtakatifu. Na ni lazima udongo uandaliwe kwa mvua inayo. Ni kweli katika wakulima walio mahiri, hodari wakulima hawalimi mwezi wa 12, wanaanza kulima mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10. Wakishalima, wakishachanganya udongo, wanauacha. Na mwezi wa 9 huo mwishoni, huku mwezi wa 10 mvua inakuja, ndipo wanaanza kutengeneza mazingira ya kupanda. Wapendwa, Roho Mtakatifu anapokuja, atakapokuja kwa wingi, maanake ni vipengele viwili. Kuna kipengele cha kwanza kwamba hapa tulipo sasa hivi Roho Mtakatifu tunaye, lakini ile nguvu yake, nguvu yake na uwezo wake ule mkubwa wa kufanya kazi ya Injili isonge kwa hali ya juu, lakini si tu kazi ya Injili, ile nguvu ya kuwaimarisha hawa watoto wake waliompokea, waliojisalimisha kwake, kuwapa nguvu kiasi kwamba jaribu lolote ambalo shetani atawajaribu, atawapiga, atawaingiza kwenye moto, halitaweza kuwafanya wakate tamaa. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu lazima tujiandae kuipokea, lazima ujiandae kuipokea, na ziko kanuni zinazofanya hayo maandalizi. Kuna kanuni nne ya ili umngojee nguvu ambayo inayokuja hivi karibuni ya Roho Mtakatifu. Na ili kuandaa udongo wako ni lazima udongo wako uandae. Na tunapozungumzia kuandaa udongo kiroho, tunamaanisha kwamba lazima uwe mtu wa kusoma neno, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu ambaye unaifanya kazi ya Mungu, lakini pia lazima uwe mtu ambaye una support, unasaidia kazi ya Mungu kusonga mbele kwa shukrani, kwa zaka na sadaka zako. Lazima uwe tayari, lazima uepukane na kila jambo ambalo litakufanya ukae mbali na yeye Roho Mtakatifu atakapokuja. Jitenge naye. Kwa hiyo lazima ujiweke tayari, lazima nijiweke tayari.